Kwa jina naitwa Edward Manda. Ni kweli mimi ni mfanyakazi wa hapa. Mimi nafanya kazi SD na Lantas. Lakini wenzetu SDS na sehemu ya mkate kumetokea shoti ya umeme. Imetokea shoti ilipoanzia hatujui. Lakini umeme ulikuwa unazima na waka, unazima unawaka. Ulipoanzia shoti umeme ulikuwa umezimika. Na sisi tukashangaa mara tulipokusanyika sehemu ya pamoja, tukashangaa moshi unatokea. Unapotokea moshi na sisi tukawa tunashangaa moto, moshi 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 moshi, tukaanza kuita fire ili waje tusaidie. Tulikuwepo na sisi tulikuwepo upande wa pili. Sisi tulikuwepo upande wa pili kule. Kuna mfanyakazi mmoja mara tulikuwa wakati tunahangaika na fire kuzima na fire extinguisher, mfanyakazi mmoja ndikaungua na moto, ndio wamemwaisha hospitali. Yuko hospitali. Nikaita fire ili waje atusaidie. Imekuja gari ya kwanza, wakaishiwa maji wakaenda, ikaja gari ya pili, na hii sasa imekuja gari ya tatu. Kule juu kwa jinsi moto ulivyowaka kule juu, sidhani kama kuna kitu kimepona, maana ndio ofisi kuu iliyokuwepo kule juu. Kuna kompyuta na vitu vingine na vitu vingine, lakini huko chini ndio kuna mashini zote za mashini za kuprinti ziko huko chini. Sasa sijajua kama zimepona salama. Sijajua. Kwa kweli mimi naomba kama upande huu wetu wa Mikocheni, hii Mikocheni kunatakiwa kama fire kuwe na gari iwe karibu na hivi viwanda vya huko. Maana zinapokuwa mbali tunapata shida, maana gari zinakuja kwa muda, haziji kwa muda ule unaotakiwa. Sawa. Sasa naomba kama serikali unapotokea matatizo kama haya, waende kama gari yawe karibu karibu, angalau hapo Mwenge waweke kituo cha gari za fire. Karibu karibu kama hivi Mwananyamala ipo na hapa zingekuwepo, ningekuwa vizuri, ningewote tunakimbizana haraka sana, moto tungezima haraka sana. Basi isingetokea madhara kama haya yote. Siwezi kusema kama ni umeme, tatizo liko kwenye TANESCO, siwezi kusema kwa wafanyakazi kwa sababu majengo yamekaa jinsi walivyojenga, wamejenga kwa tofauti, lakini siwezi kusema vyote kwa sababu tumwachie tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuwezi kujua kinachotokea ni kitu gani. Asante.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona moto ndo tayari kabisa unaelekea kuisha, lakini zimebaki pande kama za juu hivi. Kama unapoona pale juu bado kuna moto, kuna moshi moshi, lakini zima moto bado wameshafanikiwa kwa asilimia kama 80 hivi kupunguza moto. Na hawa ni baadhi ya wafanyakazi ambao wako hapa wakishuhudia na wakijaribu kuokoa mali ambazo zilikuwepo hapo ndani kuzitoa kwa nje bana. Haijajulikana ni kiasi gani ambacho kimepotea humo ndani, kimaanisha vitu ambavyo vilikuwemo, yani ile hasara ambayo wameipata bado haijajulikana.
Tunaomba tupe muda while tunatafuta, tuna recognize what the problem. Yeah, that is it. Lakini it was shocked, imetokea ghafla, tulikuwa tuko ofisini tunafanya kazi, we really don't know. Kwa hiyo tupeni muda tuangalie, uone kama pa mafaa yako kibao yani. Kwa hiyo wenyewe pia wako office wanajaribu kutafakari na kuangalia chanzo ni nini. Kwa hiyo tupeni muda tutafakari, tuangalie kila mtu yuko sawa na tujue tatizo ni nini, chanzo ni nini.
Sawa, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu yote aliyeumia na.
No, hapana, hapana. I have no, siwezi nikawa na clear answer sababu this is just an emergency. Hata nyumbani moto unaweza ukatokea. Kwa hiyo siwezi kujua ni chanzo ni nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema mtupe muda, tunazidi kudig tatizo hasa ni nini. Kwa hiyo while we get all information, sure I will come back to you. Actually wawe active tu. Wawe active sababu ni changamoto kidogo. Kwa hiyo wawe active, kukitokea tatizo wakiitwa wawe active katika kuzima moto. Otherwise tunaendelea kupambana. Asanteni. Neno langu asanteni sana, asanteni.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
I say, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi.